Nataka niwahakikishie kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano, na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hii ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe wapigane, wapige polisi, waharibu mali, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Ah, hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi tunafuata sheria. Sisi ni nchi ya amani, na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana, bana. Yeah. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi.